Wale ambao tunapenda kupendeza au tunapenda kutokelezea, tunakutana katika kipindi cha My Fashion. Nakukaribisha katika ulimwengu huu wa fashion. Ni mimi Little D, Little D. Tamani utakuwa na mimi kuanzia mwanzo mpaka mwisho wa kipindi hichi. Bana, ulimwengu wa fashion haujawahi kuishiwa maajabu na maajabu yake kama yote. Na kila siku wale wapenda fashion tunajifunza vitu vipya, tunatamani kujua vitu vipya ambavyo vinakuwa vinahusiana na masuala mazima ya fashion. Kama heading yetu inavyosomeka hapo, swala zima ambalo tutaliongelea ni rangi mahususi ya harusi mwaka 2020, mwaka 2020, 2020. Najua wengi waga tunajiuliza, ba mimi na harusi yangu au rafiki yangu ana harusi yake na shughuli yake, tumia rangi gani, avae rangi gani? Kujulisha tu na kudokeza wewe mwana fashion mwenzangu. Kwa kawaida duniani tumekuwa na utaratibu wa kuchagua, kila mwaka tunachagua rangi fulani itatumika katika harusi kwa mwaka huu mzima. Utaratibu huu walituletea kina nani? Utaratibu huu ume be introduced au tumeutambua kutokana na kampuni moja bana iko huko nchini Marekani inaitwa Pantone. Ilianzishwa mwaka 1962 na Lawrence Herbert. Makao yake makuu yako mjini New Jersey. Rangi ambao walikaa wakatulia wakaifikiria wakasema kwamba kwa mwaka huu 2020 inaweza ikatumika ni rangi ya classic blue. Mtu anaweza akajiuliza classic blue inafananaje? Ni kama hiyo hapo unayopita hapo mbele yako, that is classic blue. Rangi fulani hivi imetulia sana, haina makeke mengi. Kwa hiyo hapo sasa changamoto inaweza ikaja, mtu akajiuliza nikivaa classic blue imepoa, sasa nivalie na nini? Nivalie na viatu gani? Kama ni suti nivalie na tai gani? Mkononi nivae nini? Mtu anaweza ukajiuliza maswali kama hayo. Tulia na mimi mwanzo mpaka mwisho, maana nitakujuza classic blue inaendana na vitu gani, kwa nakshi ambazo unaweza ukavalia au vitu unaweza ukavalia kama umeshona suti yako, suti ambayo umeshonewa na mshonaji ambao unamwamini au designer au stylist yoyote yule, unaweza ukaivaa classic blue na tai. Kwa mwanaume ambaye utakuwa umeshona suti utavalia na tai aina ya mjusi. Nashauriwa zaidi unaweza ukachagua wewe sasa hiyo tai yako, hiyo ni tai yenye nakshi zenye maua maua au ni tai aina ya mjusi ambayo ina rangi moja. Unaweza ukavalia na rangi ya damu ya mzee, unaweza ukavalia rangi ya maroon ukatokelezea kijanja zaidi, na maua ya maua fulani hivi ambayo yamechangamka kidogo kwa sababu rangi yetu imepoa. Tuanza kujiuliza shati sasa, shati nivalie shati gani? Jekundu, njano au nini? Navalia shati tu ambayo ina rangi ya kuvutia, rangi ambayo itakuwa imechangamsha nguo. Shati jeupe, shati jeusi ukivaa itatokelezea zaidi. Kitu kingine ambacho unaweza ukavaa kwenye suti yako hiyo yenye rangi ya classic blue, unaweza ukavalia saa yenye rangi ya gold ukaonekana mjanja kabisa. Sasa kuna mtu anakuambia saa umenijuza vitu vya kuvalia hii classic blue na nikapendeza. Na maana gani hii rangi? Mbona kama naivaa tu lakini sielewi maana ya hii rangi. Yaani nikawa na tafsiri tofauti kwa watu wakiniona. Rangi ya classic blue ukivaa, tafsiri yake ni kwamba unaonekana ni mtu ambaye haubabaishwi babaishwi, mtu mwenye fikra zako pevu na misimamo yako, ni mtu ambaye unapenda amani na ni mtu mwenye kujiamini. Kwa hiyo ukivaa rangi hii bana, wewe jiamini. Mimi umependeza. Mtu akikuona anajua huyu mtu anapenda amani, mtu ana misimamo yake, mtu ana fikra pevu na mawazo yake ni muda wote. Kitu kingine ambacho siwezi nikasahau kukujuza, ukivaa rangi ya classic blue, angalia aina ya viatu utakapovaa. Vaa viatu vyenye rangi fulani ambayo mtu akikuona kwanza, unajua anasema the first time mtu anakuona mara nyingi anaangalia chini ulichokivaa. Viatu, unachagua kiatu chako cha leather chenye rangi inaweza ikawa ni kama kahawia fulani au black shoe, leather au whatever vile, unatokelezea zaidi. Kwa upande wa kina dada kuna magauni tofauti tofauti, shoulder fulani hivi unashona, unakuwa umetokelezea zaidi yenye rangi ya classic blue yetu. Kwa wale mamaid, wageni waalikwa wale wote waweza tukapendeza classic blue kwa aina hiyo. Unaweza ukachagua ukashona wewe short dress au long dress, ni yani it's matter of choice, lakini hakikisha inakuwa ni classic blue kwa sababu ndio rangi yetu ya mwaka 2020. Tukija kwa wanaotarajia kufunga ndoa na wapendanao kwa mwakani 2021, kwa sababu wengine wanasema labda mipango yetu kwa 2020 imefeli. So 2021 tutavaa nini sisi? Mbona kama tunaanza tushapitwa mwaka Haujapitwa. Tayari Pantone wameshafanya selection ya rangi ambayo itakuwa ni rangi ambayo itakuwa on trending, rangi ambayo itavaliwa katika maharusi kwa mwaka 2021 ni Al Aqua. Mtu atajiuliza Al Aqua ni nini? Jamani, ni blue bahari. Kwa Kiswahili tunaita ni blue bahari, lakini ni blue bahari ambayo ina greenish fulani hivi kwa mbali. Kwa hiyo ni ka blue lakini kana kijani fulani hivi kwa mbali kama hiyo unayoiona. That is Al Aqua. Kwa mwakani, kwa wale ambao umejipanga kuoa kuolewa mwakani, unaweza ukafanya selection ya mavazi yako yenye rangi hiyo ya Al Aqua. Jaishia hapo, lakini kwenye rangi hii ya Al Aqua tukutane 2021 very soon. Nitakuletea madini yote, nitakupa nini ambacho unatakiwa kukifanya kwenye hii rangi nzima ya Aqua, ukatokelezea utavalia na nini, nini maana ya hii rangi. Sawa, nakushukuru kwa kwamba umechukua muda wako ukanisikiliza na kuangalia video yangu. Kikubwa tu usisahau kusubscribe kwenye YouTube channel ya Taarifa. Mengi yanakuja kwenye My Fashion, mengi yanakuja kwenye Love Point, drama na vingine vyote. Kwa subscribe, comment, like, share na wenzio waambie taarifa kuna nini, then utakuwa umetisha zaidi. Kwa na mimi Little D, Little Diva. Thank you for listening.